Okay, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu tena kwa kipindi chetu Mashinani. Huyu mwenye unaongea naye ni Edward Wekesa ama wengi wanamuita Okhwa Lupao, spika wa Bunge la Mwananchi Bungoma County Mashinani. Leo nimetembelea hapa wana bodaboda kutoka sekta ya bodaboda hapa Police Line, next to Police Line. Hii junction ya kuingia town, ingine kwenda huko kwa Hindi, ingine nateremuka huko chini. Lakini vile mnaona hawa ni mandugu zangu ambao mimi nilianzia hapa maisha nikiwa kijana miaka 12. Nilianza hapa hivi kuhustle kidogo, lakini nimewatembelea leo kwa Bunge la Mwananchi. Wana masuala kadhaa ambao inawasumbua. Vile mnajua Bunge la Mwananchi sisi ni kupea mtu ama mwananchi wa kawaida platform aongee yale mambo ambayo yanamsumbua, ambie viongozi ama ambie kila mtu yoyote. Lakini kitu yenye huwa tunasisitiza kwa Bunge la Mwananchi, matusi sisi hatuna. Kwanza wacha nianze kusalimia kiongozi. Kiongozi, mlembe kiongozi.
Yes. Bulayi mno wene.
Orie no mwene.
Khuliyo, khuli moyo.
Oli moyo. Asandiko.
Ee, asante.
Karibu karibu. Unaona bolera bandi we nanu, ewe nanu basi.
Basi ese khumasina bandanga bali Peter Wabuke, nendi Police Line. Ekasi yase ekholanga ekasi ya bodaboda, mala nimanga Police Line stage. Ne khukasi yefwe ya bodaboda yino nga nekhulabonanga, mwanzo mwanzo yabakho endayi, lakini yola abundu khwaba nende bandu bali bakali, mala aba yola abundu yani sionyola esikekhe, nekhuloma khuri bali sikekhe silemia mwoyo. Lakini changamoto niyo khulanyolanga, khulabonanga mbo esekita yefwe ya bodaboda yino, bakhurechangakho nekhurusya bindu bali chistika. Chistika chino bana befwe nga nekhurusyanga bandu ba bodaboda aswa khucounty imufu, khurusyanga mala nebakhacha chisendi chola khucounty, sebayukhangakho enyuma ata nebalolela ata bombakhilakho sa wana bodaboda sipanda syongene tawe. Nono khureba khuri koo chisendi chino esekita ya bodaboda balikho nende buyeti sina?
Mpige makofi bwana, anaongea vizuri.
Likhuwa lye khabili, khukhwamanga nekhwecha khwarawo serikali yefwe yino, khwawukanga khuli ikhecha khukhuyeta aswa khusekita ya bodaboda, balala khwerusyanga mala khuli muchiloni. Ne chiloni chino khulabecha nende changamoto, sikila kila wakati khulabonanga becha busa bakhwola busa ata benya babukule epikipiki bache nenayo. Yani sebakhaka khulondelesya bamanye busiro sina nibwo olanyolanga khusekita yowo ya bodaboda yino aswa khuloni niyo oli nenayo tawe. Nono khwakhasabile khuli koo khulondekhana nende serikali kwa jumla, ata omwami wefwe nali President Ruto, ese mungila ekindi khubola khuli kakhubeya nende khulondekhana nende mandi endio sikila kabola ali koo bandu ba bodaboda nende bamama mboka bali khwama abundu niye ali mala babarerekho abundu andi alikho tofauti. Mala kabola ali koo mulacha paka State House. Bana befwe khwola sayi up to now hata hatujawahi muona, hatujawahi ona sekta, yani umuhimu wa bodaboda hatujawahi kuiona. Sisi tuna hustle tu kama kawaida, na ukikosa basi utarudi tu nyumbani namna hiyo.
Asante sana kiongozi. Sasa niko na swali. Kabla hatujaenda kwa mwingine, nani yako anataka kuongea kidogo? Nimuulize swali. Ama kama bado ana wasiwasi kidogo, sababu naona kuna wazee hapa, mnaelewa mambo ya kuhustle Kenya iko. Sisemi kukosa kazi ama sijui kazi ndio haiko. Kazi yao mnaona vitu ile wanafanya kupika pika vindu fulani ya nano. Lakini hiyo ni maisha yenye inaendelea Kenya yetu hii.
Hiyo ni ya kawaida.
Wanapika pika vindu fulani hapa, si ndio?
Ndio hiyo.
Sasa kiongozi, kwa sababu naona wewe ni kichwa hapa, ningependa nikuulize swali moja mbili.
Yes. Yes.
Umeongelea mambo ya rais kutanganya wanabodaboda na kina mama wa mboka. Alafu hapa hivi kiongozi wenu hapa hivi town anawapelekaje?
Kiongozi hapa town hatuoni kama anatupeleka vizuri kwa sababu tuko na changamoto. Hata saa hizi tukio tu likitokea mahali hapa hakuna usaidizi. Kwa sababu tunaona ya kwamba hapo awali tunaona at least kulikuwa afadhali. Lakini saa hii anga tunayo vile tunaendelea tunaona hatuko vizuri kulingana na leadership hapa Bungoma County imeharibika, haiko sawa. Hawatusaidii vile walikuwa tunasaidiwa huko nyuma. Yeah.
Kuna hili swali la umeongelea mambo ya kutozwa ushuru.
Hakuna kitu county government inawasaidia. Mnaweza ambiaje governor? Kwa sababu ni kama watu wengi naona wanalia. Mnaweza kuambiaje mambo kuhusu ushuru?
Mambo ya ushuru, tunaambia bwana wetu gavana mpendwa, at least asisema atasaidia kwa kaunti nzima. Wacha tu atembee tu kwa kila sub county, akitoako kitu kidogo, wakiweka kwa hazina na wanajiendelesha hao wenyewe, kuliko kupeleka huko. Pesa imepotelea huko kwa kaunti mingi sana, ambapo hata bodaboda yani hatuamini uongozi ambayo iko town, iko Bungoma County, kwa sababu kuna pesa ambayo walikuwa wamewekeza huko, hata wakapromise ya kwamba kuna vijana wetu ambao hawana mapikipiki watapewa, lakini hawakupewa. Kwa hivyo tunataka tu kusema ya kwamba akiwa na moyo wa kusaidia bodaboda, wacha tu apate maoni kutoka tu kwa bodaboda wenyewe, watampatia mwelekeo, ndio ataweza kuwa in position kuwasaidia.
Asante sana. Sasa niko na maswali mbili ya mwisho. Kumbe MCA wa hapa ni nani?
MCA wa hapa anaitwa Steve Songo.
Steve Songo.
Yes.
Wacha niende tu kwa ufupi haraka haraka. Out of 10 unaweza pea Steve Songo marks ngapi?
Hiyo ni kama marks 5 hivi kwa 10.
Kwa 10.
Yes.
Na MP wa hapa ni?
MP wa hapa ni Tani Wanyama.
Naye unaweza mpea ngapi out of 10?
Huyo 1%.
Huyo
1% Out of 10.
Yes. Out of 10.
Okay, na governor naye unampea ngapi?
Kama anaweza kumpatia kama 7 hivi. 7 kwa 10.
7 kwa 10.
Yes.
Okay, na senator naye unampea ngapi?
Senator ni 3 kwa 10.
3 kwa 10. Oh, na president naye
President kwa 10 tunampea 6.
Unampea 6. Oh, asante sana. Hao umekuwa ni wananchi kutoka Webuye Town hapa Police Line. Ni watu wa nguvu sana. Unajua hawa ndio wanafanya uchumi yetu ya Kenya inaimarika. Hakikisha unaenda hapo kwa Okhwa Lupao Media, YouTube una subscribe, enda hapo kwa FB una follow. Tuko mashinani tunahakikisha kwamba sauti ya mwananchi inawafikia. Okhwa Lupao Media, sauti ya mwananchi.
Asante sana. Asanteni sana.